Mheshimiwa Spika, sababu ya kutungwa kwa sheria mpya na kufutwa kwa sheria ya mamlaka ya kusimamia uvuvi wa bahari kuu namba 1 ya mwaka 1998, The Deep Sea Fishing Authority Act 1 of 1998, pamoja na marekebisho yake ya sheria namba 4 ya mwaka 2007 ni kuondoa changamoto zilizopo katika sheria hiyo, ikiwemo kutokuzingatia kwa masuala muhimu ya kusimamia meli za uvuvi zinazopeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya bahari ya Tanzania, uhifadhi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi, yani conservation and management measures, udhibiti wa uvuvi haramu, illegal and unreported and unregulated fishing, yani EU, udhibiti wa bandari, yani port states measures, uwezo wa mawaziri wenye dhamana kuingia mikataba ya uvuvi, yani bilateral fishing agreement, ukusanyaji na ubadilishanaji wa taarifa za uvuvi na mavuno ya samaki na uhifadhi wa mazingira, yani EZ, na vivutio incentives kwa wavuvi na wawekezaji wa Tanzania. Mambo muhimu yaliyozingatiwa katika mswada huu, Mheshimiwa Spika, mambo muhimu yaliyozingatiwa katika mswada huu ni pamoja na: moja, kuweka utaratibu wa usimamizi wa meli za uvuvi zinazopeperusha bendera ya Tanzania. Mbili, kuweka utaratibu wa usimamizi, uhifadhi na udhibiti na uendelezaji wa rasilimali za uvuvi katika EEZ ya Tanzania. Tatu, kuweka utaratibu wa kudhibiti uvuvi haramu usiotolewa taarifa na usiodhibitiwa kwa kutumia bandari, yani port states measures. Nne, kuendeleza kuwepo kwa masharti mahususi yaliyoanzisha mamlaka na muundo wake. Tano, kuweka mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za uvuvi na mavuno ya samaki. Sita, uwezo wa waziri mwenye dhamana kuingia mkataba ya uvuvi. Saba, kuweka masharti ya kuvua kwa meli za uvuvi za kigeni. Nane, kuweka vivutio kwa meli za wazawa na wawekezaji wa ndani ya nchi. Tisa, kuweka utaratibu wa kukamatwa, kuuzwa, kutaifishwa au kuachiwa kwa dhamana vifaa vilivyokamatwa na kuhusishwa na kosa. 10, kuainisha makosa na adhabu dhidi ya ukiukwaji wa sheria. Mheshimiwa Spika, matokeo ya kutungwa kwa sheria hii. Mheshimiwa Spika, matokeo ya kutungwa kwa sheria hii ni pamoja na kuchochea uwekezaji katika ukanda wa uchumi wa bahari kuu na kuongezeka kwa mapato yatokanayo na rasilimali za uvuvi wa bahari kuu. Mbili, kuimarika kwa mahusiano ya kikanda na kimataifa kutokana na kupungua kwa matokeo ya uvuvi haramu na kuimarisha udhibiti na ufuatiliaji wa meli za uvuvi zinazopeperusha bendera ya Tanzania zinapovuka nje ya mipaka ya nchi katika bahari kuu, yani high seas, na EEZ ya nchi nyingine. Tatu, kupungua kwa upotevu wa rasilimali za uvuvi na uharibifu wa mazingira ya bahari kutokana na kuimarika kwa udhibiti wa uvuvi haramu na usimamizi wa matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi. Nne, kuimarika kwa mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za uvuvi na mavuno ya samaki utakaounganisha taarifa za maji ya ndani, maji ya kitaifa na eneo la ukanda wa uchumi wa bahari kuu na kupelekea kuongezeka kwa uwekezaji kwenye sekta ya uvuvi. Tano, kuimarika kwa viwango vya utekelezaji wa utaratibu wa kuimarika kwa viwango vya utekelezaji wa taratibu za miongozo ya kikanda pamoja na kupungua kwa makosa yatokanayo na ukiukwaji wa sheria nchini. Sita, kufutwa kwa sheria ya kusimamia uvuvi wa bahari kuu sura 388 na kuwepo kwa sheria mpya ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa bahari kuu ya 2020, The Deep Sea Fishing Management and Development Act 2020. Saba, sheria inayopendekezwa kutumika kwenye ukanda wa uchumi wa bahari kuu, Exclusive Economic Zone, na sheria inayopendekezwa kutumika katika pande zote za Muungano. Mheshimiwa Spika, mpangilio wa mswada. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu 14. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya mswada huu inahusu masharti ya utangulizi ikijumuisha jina, sheria, utaratibu na kuainisha tarehe ya kuanza kutumika kwa sheria inayopendekezwa kutungwa, tafsiri na baadhi ya maneno na misamiati mbalimbali iliyotumika katika sheria inayopendekezwa na mipaka ya matumizi ya sheria inayopendekezwa kutungwa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inaweka masharti ya kuanzisha mamlaka ya kusimamia uvuvi wa bahari kuu. Sehemu hii inabainisha majukumu ya mamlaka kuendana na mahitaji ya kisera na hatua za ufuatiliaji na udhibiti wa rasilimali za uvuvi katika ukanda maalum wa uchumi wa bahari kuu.
Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada huu inaainisha vyombo vikuu vya mamlaka na majukumu yake, muundo na usimamizi wa mamlaka, uteuzi wa mkurugenzi mkuu na naibu mkurugenzi mkuu, muda wa kuwa ofisini kwa mkurugenzi mkuu, muda wa kuwa madarakani, majukumu na mamlaka ya mkurugenzi mkuu, masharti yanayohusiana na watumishi wa mamlaka, mipaka ya uwajibikaji kwa maafisa, utaratibu wa kukasimu madaraka kwa baadhi ya kazi za mamlaka na utaratibu wa kutangaza mgongano wa kimaslahi pale inapohitajika kufanyika hivyo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya nne ya mswada huu unaainisha taratibu kuhusu uhifadhi, usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za uvuvi kwa matumizi endelevu, utekelezaji wa miongozo ya kimataifa na kikanda, kuzingatia tafiti za kisayansi na wajibu wa wenye meli kutekeleza miongozo hiyo. Aidha, sehemu hii inaweka masharti kuhusu uanzishwaji wa mipango ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi, yani Fisheries Management Plans, na maeneo ya hifadhi katika EEZ ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tano ya mswada huu inaainisha masharti ya ujumla yanayohusiana na utoaji wa leseni za uvuvi, masharti ya meli zinazopeperusha bendera ya Tanzania na utaratibu wa meli za kigeni zenye leseni au vibali vinavyotolewa chini ya sheria inayopendekezwa. Sehemu hii pia inaweka masharti ya zuio kwa meli za uvuvi kutojihusisha na makosa yanayovuka mipaka ya nchi na kuweka zuio la kufanya uhaulishaji kwa shughuli yoyote katika ukanda wa EEZ. Masharti mengine katika sehemu hiyo yanahusu utaratibu wa namna ya kuomba usajili wa meli za kigeni hapa nchini. Mheshimiwa Spika, aidha sehemu hiyo inaainisha masharti yanayopaswa kufuatwa kwa meli za uvuvi za wazawa zinazojishughulisha na uvuvi katika maeneo ya Bahari Kuu. Mwisho, sehemu ya tano inatoa fursa kwa wazawa kupatiwa vichocheo, yani incentives, ili kuwawezesha kuwekeza katika uvuvi wa EEZ. Pia sehemu hii inabainisha uwezo wa kisheria wa waziri anayesimamia uvuvi kuingia makubaliano na nchi nyingine au jumuiya ya kiuchumi za kikanda na kimataifa kuhusu uhifadhi, usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za uvuvi kwa mashirikiano na nchi nyingine. Mheshimiwa Spika, sehemu ya sita ya mswada inapendekeza kuanzishwa kwa mfumo wa usajili wa taarifa. Mfumo huu unakuwa na taarifa na takwimu za samaki kulingana na kigezo cha kimataifa, kikanda na kimataifa. Aidha, inaelekeza utaratibu wa masharti ya upatikanaji wa taarifa na usiri wa taarifa kupitia mfumo wa ufuatiliaji, teknolojia inayotumika na masharti mengine ya kiufundi, yani Vessels Monitoring System VMS, na Automatic Identification System, yani AIS. Mheshimiwa Spika, sehemu ya saba ya mswada huu inaainisha masharti yanayohusu viwango vya samaki, masharti ya kuingiza samaki nchini na kusafirisha samaki nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, sehemu ya nne ya mswada inaweka masharti ya wajibu wa kufanya ufuatiliaji, usimamizi na udhibiti katika EEZ na maeneo mengine ya kutumia meli, ndege za doria na vyombo vingine vya mawasiliano. Aidha, sehemu hii inaelezea udhibiti wa uvuvi haramu kupitia bandari, yani Port State Measures PISM, na ufuatiliaji wa meli ya uvuvi zinazofanya au kushukiwa kufanya uvuvi haramu nchini na kukimbia nchi nyingine. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tisa ya mswada inaweka masharti yanayohusu kukamata, kuuza, kutaifisha, kuachishwa kwa dhamana vifaa au samaki waliokamatwa kutokana na makosa yaliyofanywa na meli ya uvuvi pamoja na utaratibu zake. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 10 ya mswada huu inaweka utaratibu wa kushughulikia makosa yanayofanyika nje ya EEZ ya Tanzania. Pia mswada unabainisha mamlaka ya Mahakama Kuu ya Tanzania Bara na Zanzibar kusikiliza makosa mbalimbali yaliyotajwa katika sheria inayopendekezwa. Aidha, inaelekeza uwajibikaji wa umiliki au nahodha wa meli za uvuvi kwa makosa yaliyofanywa na baharia hadi pale itakapothibitika vinginevyo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 11 ya mswada huu inaelezea masharti kuhusu ushahidi wa taarifa za doria za ndege au meli na taarifa za meli kupitia mifumo ya ufuatiliaji, yani vessel monitoring system and automatic identification system. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 12 ya mswada inaweka masharti kuhusu vyanzo vya fedha za mamlaka, mgao wa fedha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mamlaka Na mamlaka. Aidha, inaelekeza utaratibu wa kuwasilishwa kwa taarifa ya hesabu za mamlaka bungeni na Baraza la Wawakilishi, uwezo wa kukopa kisheria na kuanzishwa kwa bodi ya wazabuni ya mamlaka. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 13 ya mswada inabainisha makosa mbalimbali na adhabu zake ambazo zimeainishwa katika jedwali la pili la mswada wa sheria inayopendekezwa. Aidha, inatoa adhabu ya jumla, general penalty, kwa makosa yasiyoainishwa katika jedwali la pili na uwezo wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka kufifirisha makosa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 14 na ya mwisho inaweka masharti ya jumla ikiwemo uhusiano wa sheria inayopendekezwa na sheria nyingine, utaratibu wa utoaji wa taarifa kwa maandishi, uwezo wa kuingia mikataba na taasisi za Tanzania bara na Zanzibar, na mamlaka ya waziri kutunga kanuni mbalimbali za utekelezaji wa masharti ya sheria inayopendekezwa. Sehemu hii ya pili inaainisha masharti ya kufutwa kwa sheria ya mamlaka ya kusimamia uvuvi wa bahari kuu sura 388.
Subscribe Mwananchi Digital.